Unaweza ukatibiwa bila kufanyiwa operation. Kwa hiyo nikawatafuta, basi nikaanza kutumia dawa zao. Kwa hiyo baada ya kutumia dawa zao kwa miezi 3 mfululizo, sasa hivi niko vizuri.
Sasa hivi tatizo halikusumbui kabisa?
Halinisumbui kabisa, nafanya kazi zangu kwa ufasaha na niko vizuri.
Je, unahisi dalili za tezi dume na umekuwa ukihangaika namna gani ya kuweza kupata tiba sahihi? Dalili za tezi dume ni pamoja na kukojoa mara kwa mara hasa wakati wa usiku, maumivu ya kuungua wakati wa kukojoa, mkojo kutoka kwa shida au kwa nguvu ndogo, kushindwa kuanza au kumaliza mkojo vizuri, kukojoa mkojo wa vipande vipande, yani unatoka bila mtiririko mzuri, maumivu ya nyonga, mgongo wa chini au mapaja, kuhisi kibofu hakijakamilika hata baada ya kukojoa. Yaani hapa unahisi hujamaliza mkojo hata baada ya kuwa umekojoa. Vilevile tumekuandalia tiba maalum kwa ajili ya kutibu kabisa tezi dume. Faida za tiba zetu: hutibu uvimbe wa tezi dume bila upasuaji, kurejesha mkojo katika hali yake ya kawaida, hujenga kinga ya mwili, hakuna madhara ya kiafya. Vilevile huboresha afya ya tendo la ndoa. Kwa kutumia tiba bora na zenye virutubisho maalum, zimeweza kuwasaidia wengi kurejesha afya zao na kuweza kutibu tezi dume bila upasuaji.
Akatibiwa Moi, Muhimbili, akaenda serikali ikampeleka India, akarudi akawa anaendelea vizuri, lakini recent akazidiwa. Yeah, alivyozidiwa tukamrudisha tena Muhimbili. Baada ya kumrudisha Muhimbili akagundulika ana saratani ya tezi dume ambayo ilikuwa imesambaa mpaka kwenye ini. Kwa hiyo hiyo sasa afu ilikuwa kwenye final stage.
Karibu sana, wasiliana nasi kwa ajili ya kupata huduma zaidi.